Hivi ile siku umeamka alafu ile habari hii hapa bana, Rayvanny ameachana bana na mama watoto wake, au ile unaamka alafu unakutana na stori za bondia wa nchi, bondia wa taifa amevua watu mawigi nini nini, ukiuliza tatizo nini unaambia mapenzi bwana. Labda hiyo kusikia. Vipi kuhusiana na Linah Sanga na Kayumba? Ulisikia na hiyo? Huenda ulizipata zote au baadhi ya hizo ulizisikia. Ulizipokeaje? Ulishtuka au ilikuwa fresh tu mjini hapa? Hizi ni baadhi ya kiki ambazo zilishika sana 2019. Ni aina za kiki ambazo zipo sana kwenye game letu kwa wakati mrefu sasa. Watu wamekuwa wakiendelea kuzifanya, wanazifanya na wanazifanya. Zipo kwenye Bongo Movie, zipo kwenye Bongo Flava. Ukiwa unaendelea kutathmini ni nani yupo nyuma ya kipaza hiki, ningependa ufahamu kwamba ni binamu yako kutoka kaskazini, the ghost himself, na in the podcast twende pamoja. Leo nataka tuongee kuhusiana na kiki. Kiki ambazo zimekuwa ndio utamaduni wa kuachia kazi mpya kwa wasanii wetu. Kiki ambazo wanaamini bila hizo unabuma sokoni. Mimi sijui unaaminije, kwa sababu mimi naamini tofauti. Mimi naamini kwamba wasanii wengi ambao wanategemea aina moja tu ya kiki kila mara ni wasanii ambao wamekosa ubunifu. Hawaamini katika ubora wa kazi zao, na kitu pekee ambacho wanahisi kinaweza kuuza ni ukubwa wa majina yao. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia nguvu nyingi kutengeneza majina kuliko kutengeneza bidhaa yenye ubora ambayo inaweza ikauzika. So ndio maana si ajabu ukakuta mtu kama let's say Ebitoke ana trend na Mlela, Ebitoke ana trend na Cisco, Ebitoke alitrend na Benpaul, lakini wingi wa kazi zake haureflect jina lake. Au ukakutana na Rayvanny ambaye anaachia kazi nyingi back to back, back to back, lakini zinashindwa kubreak ile sehemu ambayo alitaka kufika. So the alternative inakuja kuwa ni nini? Tengeneze kiki mama watoto. Watu wakiongea kuhusu maisha yetu personal, labda wanaweza wakarudi na kuziangalia kazi zetu pia. Hii wakati mwingine huwa inamkuta hata Diamond akiwa na kitu chake kikubwa amekipania na anataka kukifanya, huwa anatengenezea stunt. Haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Muda mwingine kiki huwa zinamuokoa. So hizi kiki faida yake ni nini? Kuna watu huwa zinawaboa. Kuna watu wakikaa akiangalia, akiona mtu anafanya stunt sana, anamunfollow kabisa, au hata kama alikuwa mfano wake anaacha kumshabikia. Na kuna watu wanazipenda. Kwa mfano Jumalokole na Carrymastory, yes, lazima wazipende. Hizi ni biashara kwao. Wakiona kiki zinavyokuwa nyingi mjini, na wao ndio peji zao zinatengeneza pesa zaidi. Unaona? Lakini kuna watu ambao wamejiweka labda klasi fulani, hawapendi umbea, wanapenda sana kazi za wale wasanii, wakiona kiki wanasema huku sio kwetu. Unawapoteza. Nataka nikupe faida mbili za kiki. Zipo nyingi, ila mimi nakupatia mbili. Faida ya kwanza ya kiki ni kwamba inakufanya unakuwa na attention ya watu ambao unataka kufanya nao biashara. Namaanisha unakuwa na attention ya mlaji wa mwisho wa kazi yako. Wanasema kama huna attention, hutengenezi pesa. Namna pekee ya kutengeneza na kucapitalize kipaji chako ni kama una attention, ni kama uko kwenye midomo na masikio ya wale watu ambao wanatumia bidhaa yako. So unapofanikiwa kuwa kwenye dunia yao, bidhaa yako inakuwa kwenye dunia yao. It's obvious unapiga mpunga. Ukishindwa kufanya hivyo, kazi yako inabuma. Umeona bana? Faida ya pili ni kwamba kiki inakufanya na kuwa relevant. Unajua kwenye masoko wanasema kwamba promotion ni ongoing activity. Haupaswi kusimama au kuacha kufanya promotion ya bidhaa yako. Ni kwamba levels na stages tu zitabadilika, lakini sio kusimama au kusitisha kabisa promotion. Kwa hiyo kuna wale watu ambao huwa wanasubiri mpaka wiki ijayo naachia ngoma, anaanza kutengeneza stunt leo. Lakini kuna wale watu wanaweza wakakaa mwaka mzima hawajafanya kazi, lakini wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana ya kwamba wanakuwa wana story za kuwafanya wakae kwenye showbiz. Hivyo hata wakati ambao wanataka kuachia kazi yao ni Inakuwa sio ngumu wao kurudi kwenye soko kwa sababu kiuhalisia hawakuwahi kuondoka kabisa. Wali stay relevant. Na moja kati ya sehemu ya wao kustay relevant ni kuwa na hizi kiki ambazo tunaona watu wengi wanakuwa wanazifanya kwa namna moja au nyingine, kwa mazuri au kwa mabaya. Wote tunaweza tukakubaliana kwamba wakati mwingine tunafanya hivi vitu vinakuwa too much mpaka watu wanavikasirikia, lakini ukweli kwamba hakuna bad publicity. As long uko kwenye jicho la mtazamaji ni manufaa kwako. Nikupe mfano. Unamfahamu Kim Kardashian na ile show yao Keep Up with the Kardashian? Unajua wakati story au skendo ya kuvuja kwa ile sex tape ya Kim inatokea, hakuwa kwenye The Kardashians, ile Keep Up with the Kardashians. Alikuwa ni mtoto wa wakili maarufu zaidi Marekani kwa wakati ule, kwa sababu ya zile kesi ambazo babake alikuwa ameshiriki kwa wakati ule. Kwa hiyo unakuta binti fulani hivi wa wakili msomi, kwa mfano hapa kibongobongo tuseme labda binti wa Msando au binti wa Lissu kwa mfano, anaingia kwenye skendo kama ile ya kuvuja kwa mkanda wa ngono. Kibongobongo watu wana panic, wanaenda kwenye media, BASATA hapo katikati lazima watahusika, Central kwa sana na nini. Lakini kwa Marekani walichokifanya, mama yao aliwaambia tulieni, this is an opportunity, let's come up with something. Tayari ishaenda, watu washajua kuhusu sisi, basi tutengeneze hela kwenye hili balaa. Unaona bana, wakaja na Keep Up with the Kardashian na iliyobakia yote ni story, tunajua wako wapi. So hata kibongobongo wakati mwingine hizi kiki zinapotokea, sisi tunaweza tukaona kama zinamwangusha au kummaliza kabisa msanii, lakini kama you are smart ni sehemu ya wewe kuelevate na kwenda sehemu nyingine, but if you're not, ndo mwisho wako. So sitaki kusema kwamba kiki ni nzuri, wala sisemi kwamba kiki ni mbaya. All in all inategemea wewe unazitumia vipi hizi kiki kwenye kazi yako. Umeona bana? So hayo ni maoni yangu mimi kuhusiana na kiki ambazo nyingi zimetrend 2019. Hatujui 2020 itakuwaje. Hebu niandikie kwenye comment hapo, wewe maoni yako kuhusiana na kiki ni nini? Au ni nani labda usingependa kuona akiingia kwenye stunt 2020? Au nani ungetamani kuona akifanya nini 2020? Usahau kusubscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kuwa pamoja. The Ghost na sign out namna hii. Bye bye.